Kitu kingine, mashosti zangu mashabiki, nataka niambie baadhi ya watoto wanaume wa dalili za kiama, baadhi yao wale ambao hawataki kuoa. Wengine anakuambia siwezi kuoa mwanamke aliyezaa, siwezi kuoa single mom. Mwingine anakuambia sitaki kuoa wanawake wana usumbufu, wanawake wanapenda hela. Ndugu zangu, ishi unajua wewe kama ni mwanaume, hela yako unatafuta ni ya mke na watoto na wazazi wako na you yourself, na nyingine familia rono, shangazi, auntie, uncle, that is your business, but you supposed to know mwanaume ni kiongozi, lazima pesa anayoipata kiongozi isapoti familia. Sasa ukikosa kuoa kwa ajili ya kuogopa kusapoti familia, maanake wewe sio rijali, sababu mwanaume rijali lazima ajue thamani ya kuwa mwanaume. Lazima upambane kwa ajili ya familia yako, na hela ya mwanaume lazima mwanamke aile. Ukimnyima huyu utampa ule, na ule ambao utakayemnyima ujue kama humpendi, ule ambao unampenda utampa na hutojali unafanya kazi ya design gani. Unaweza kunafanya kazi ya kukuvunja sana, unachoka kweli, ukilala utafikiri umepigwa, lakini anakuja mwanamke anazichukua mwenye ajuu uchungu wa mchoko wa zile pesa. Iliandikwa hiyo. Sasa kwa hiyo oeni, acheni uoga wa kuoa, fungeni ndoa, mwache zinaa. Watu mnafurahia zinaa. Ukifa kwenye hali ya zinaa utamhadisia Mungu nini? Mungu ajali language. Allah doesn't care about your language. Allah doesn't care about your color, your money. Mungu anaangalia moyo, ulifanya nini, vitendo vizuri. Sasa kwa hiyo ukitaka pepo ya Mungu, jiandae kuoa, uwe mume wa mtu, ujiheshimu, uheshimu yourself, urespect yourself and you respect your family. Wache zinaa, acheni zinaa, watoto wa kiume wa dalili za kiama, msiogopa kufa. Mjue kama kufa kupo, kufa kupo anytime any day.